Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Moja ya posti ambayo ameposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuja na kuposti moja ya picha yake safi kabisa akiwa kwenye muonekano wake, huku location ikiwa inasoma Kampala Uganda, yuko bado Uganda. Lakini Zari the Boss Lady akaja akaandika moja ya caption ambayo imewashangaza watu wengi akisema kwamba anahitaji mwanaume mwenye kumpenda zaidi na sio mwanaume tajiri. Anahitaji mwanaume mwenye kumpenda zaidi na sio mwanaume tajiri. Watu wengi wamekuja na kujaji ya kwamba hapa aliyekuwa anazungumziwa ni Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond Platnumz hana mapenzi ya dhati kwa Zari kwa sababu yeye ni tajiri, lakini Shakibi ana mapenzi ya dhati kwa Zari the Boss Lady. Lakini hakuishia hapo tu, alikuja akaandika moja caption nyingine akisema ya kwamba aliandika akasema kwamba maisha hayawi rahisi jamani. Maisha hayawi rahisi, unakuwa bora zaidi. Maisha hayawi rahisi, inakuwa bora zaidi. Mwanamke kazini leo Alhamisi. Mwanamke kazini leo Alhamisi. Ndio ulikuwa ni ujumbe wa Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi sana. Watu mbalimbali wakiandika komenti zao. Na sisi tumependa tuzipitie komenti hizo, na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hapa yeye alikuja akaandika moja ya komenti yake safi kabisa, akisema kwamba watakupiga vita ila hawataweza, Mungu yuko nawe. Mungu yupo nawe, anakupigania. Na vita hivi wanavyokupiga wewe sio vya kwako, bali ni vya Baba wa vita. Waache wapambane na wewe, ila Mungu atapambana nao. Watakupiga vita sana Zari the Boss Lady. Ila wewe vita hivi ambavyo wanakupiga sio vya kwako, ni vya Mwenyezi Mungu wa vita, ni vya Mungu wa vita. Na wanaopambana na wewe hawapambani na wewe, ila wanapambana wanaopambana na wewe waache wapambane na wewe, ila wewe Mungu atapambana nao. Wanaopambana na Zari the Boss Lady Mwenyezi Mungu na wao atapambana nao. Huyu hapa akaja Zari the Boss Lady akakomenti kwenye komenti hii akaweka emoji ya makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kikubwa ni furaha ya moyoni. Unaweza kuwa na mwanaume tajiri lakini huna furaha maishani mwako. Ni bora uwe na mwanaume maskini ila furaha ya moyo uwe nayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fakti. Lakini huyu hapa akasema yes mzee, umenena hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba the queen, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema nice, umezungumza ukweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika umenena. Lakini huyu akaja akasema kwamba leo nimefurahi sana jamani. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba sawa kipenzi, umezungumza sana. Lakini huyu akasema malkia wa nguvu Zarina, akaweka emoji za kumpigia makofi, usisahau vipodozi pendwa ni kwetu. Lakini huyu akaja akasema naye Zari the Boss Lady anazungumza haya kweli, nilijua ni kwetu sisi tu. Lakini huyu hapa my sweetheart, I love you so much. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopa kopa akasema my sweetie beautiful queen. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba I love you from Niger, nimependa ujumbe wako Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari huwa anazungumza ukweli, lakini akizungumza ukweli watu wanamsema na kumsimanga na kusema kwamba ni malaya mkubwa, hafai kuigwa.
Lakini anakuwa amezungumza jambo la kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba nakupenda bure Zari na wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna binadamu anayeweza kufunga mlango. Hakuna binadamu anaweza kufunga mlango aliofungua Mwenyezi Mungu. Kaendelea kwa kusema kwamba hicho kitu hakiwezekani. Naona maadui wako eti wanapambana kutaka kufunga mlango wako, sijui kama itawezekana, kwani sio rahisi. Watashindana na wewe, Mungu atashindana na wao, wajinga wao, lakini hawatakuweza. Pesa na umaarufu ulionao ulipewa na Mwenyezi Mungu, wa kukunyang'anya ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu na wala sio binadamu, kwa sababu binadamu wanachoyo. Ndo maana riziki, mgawa riziki ni Mwenyezi Mungu. Hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti baada tu ya Zari the Boss Lady kuja kusema kwamba anataka mwanaume ambaye hana pesa, anataka mwanaume ambaye anaweza kumpenda na sio tajiri. Haya yalikuwa ni maneno ya Zari the Boss Lady. Andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.